Mwijaku.
Yes, tajiri. Namiliki gorofa, similiki boma.
Lakini amekwambia naye anajenga linaisha.
Sawa, hata Stan Bakora na ndugu yangu wanapia PNC naye anajenga.
So huyu ni Baba Levo na Mwijaku ambaye siku zote wamekuwa na vuta ni kuvute kule kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wakivimbiana yani kiaina fulani, wakipondana. So hatujui kwamba waga wanakuaga serious ama ni wanakuaga tu wanafanyiana utani. Watu hawawaelewi kiufupi yani. So leo walikuwa wanavimbiana kuhusiana na nyumba. Tunafahamu Mwijaku alishajenga nyumba yake, nyumba ambayo ilikamilika na alivimba sana akasema kwamba anaishi maisha ya kitajiri, yani amekuwa akijitapa kwenye mitandao ya kijamii tangu jengo lake likamilike, amekuwa akisema kwamba expensive life. So huyo ni Mwijaku katika harakati zake za kujivimbia, kufanikiwa kuwa na nyumba. Unajua bwana, ni jambo kubwa ukifanikiwa kuwa na nyumba, tena nyumba ya ghorofa. Anastahili pongezi na anastahili pia kujisifia yani kwa juhudi zake. Of course aliweka juhudi, hakuamka tu akapata kwamba nyumba imejengwa akaingia akaanza kuishi. Aliingiza juhudi mno na finally akawa sasa anaweza kuingia rasmi katika jengo lake na kuanza maisha. So kama unavyomuona Mwijaku expensive life, ni mtu wa majigambo majigambo katika mtandao wa kijamii. Ila Baba Levo na yeye jengo lake ndio bado liko katika kukamilika, yani bado halijakamilika, liko njiani. Yeye bado yuko katika harakati ya ujenzi, yeye bado hajahamia rasmi katika jengo lake. So kama unavyoona, huo ni mjengo wa Baba Levo ambao bado yani unakuja, lakini bado sasa.
Sasa tunamaliza. Tunasema raundi ya mwisho.
So Mwijaku amemsifia sana Baba Levo, amemwambia sana, anampongeza kwa sababu sio kazi rahisi, na pia hivyo hivyo Baba Levo na yeye pia amempongeza sana Mwijaku kwa kiwango ambacho amefikia kuweza kutimiza kujenga nyumba ya ghorofa mpaka mwisho kuhamia kwenye nyumba yake, sasa hivi anaishi rasmi.
Ni nyingi Very nice.
So kwa hiyo mambo ni kama unavyoona, hiyo ndio nyumba ya Baba Levo, lakini bado haijakamilika, iko katika harakati.
Fedha ilipomwagika.
Ni nyumba ambayo yeye mwenyewe ameisifia sana na amesema kwamba itakapokamilika watu wataweza kuona kitu kizito sana, nyumba ambayo hata haiwezi mfikia level ya nyumba za Diamond Platnumz kulingana na maelezo yake Baba Levo.
Muundo
Sasa sijui kama ilikuwa yale masifa yake ya mtandaoni ya kila siku, wala alikuwa serious wala namna gani.
Zimeondoka hapo jamani.
Lakini pia nimemsikia Mwijaku akisema kwamba nyumba ya Baba Levo iko na mahali kwa kupark ndege, kwa kupark ndege.
Sio mchezo.
Ila hawa watu bwana, na hatujawahi waelewa kwa kweli kama huwa wako serious wanabishana ama huwa yani ni kuturusha roho tu sisi mashabiki tuwe hatueleweki, tushike mrengo gani, tuwe kwa Mwijaku tuwe kwa Baba Levo.
Hii sio mchezo.
Almuhimu, mambo ni kama hayo.
Wapi? Basi ungekuta step.
Mjengo wa Mwijaku ulikamilika, lakini mjengo wa Baba Levo ndio kama hivyo uko njiani nao pia. Lakini amesema kwamba safari sio rahisi sana, ni ngumu, lakini tu anajikaza, na pia sisi tunamwombea mafanikio.
Ni vurugu.
So
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, nikimwona mtu aliweka zege, achana kujenga nyumba hizi za chini hizi ndo hizo ni rahisi sana. Ukishaona mtu anaweka zege, anaenda anasuka nondo, anaweka zege, anaita magari, anamwaga zege. Mheshimu. Mheshimu. Kwa I know mtu anakuambia maneno mengine, wewe huyo mtu mheshimu. So alifanya kitu kizuri, so we are so happy.
Muogope mtu ambaye anamwaga zege. Kumbuka ile pale hailali. Kwa ufundi akukwambia niongeze mifuko 100. Huna namna. Lazima. Yaani nikuja lazima hiyo. Lazima uweke mifuko 100. Utaki umeharibu ujenzi. Kwa hiyo na mimi namfuatilia, naangalia alipofikia sasa hivi. Pazuri. Kuna video moja iliniumiza roho, anashuka na mama kwenye lift, kwenye ngazi. Nikasema huyu mweu anakwenda, anasema yuko mbali sana.
Mwambie kwamba lift nayo inakaribia kuisha.
Mpaka aagize kwanza. Hajaagiza bado.
Si utaratibu tayari?
Kila kitu tayari. Yeah, vitu vingine usimwambie huyu.
Kwenye lift. Sasa wewe unajua.
Wewe umekuja juzi Seven Media. Mimi inaanzishwa na Jua Bariaka. Wewe unajua Kamindo ulimshawishi juu aweke sehemu ya kutulia helikopta.
Unamjua.
Wewe unajua Kamindo ndiye na mwenyewe akatae.
Unaweka sehemu ya kutua helikopta.
Na kila kitu.
No.
Kwenye nyumba yangu kuna kila kitu. All in all, we don't need to talk about house.
Upo kwenye
Tunaongelea kuhusiana na sanaa kwa ujumla.
Usibebeze mzigo, sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Unaambia jina.